Linatutoa sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Kinabii Roho Mtakatifu alisema ni mwaka wa hatari, ni mwaka wa ukame, ni mwaka wa dhoruba, ni mwaka wa kisulisuli, ni mwaka wa moto unashuka. Sio mwisho wa dunia, hapana, bali ni maandalizi ya unyakuo. Kwa hiyo niliomba sana kila mmoja mwaka huu ukae mguu sawa. Hata kama ulikuwa mguu unaenda hivi, rudisha, simama kwenye zamu yako. Na ole wako usimwangalie mtu yoyote katika yale magumu unayopitia, katika ukame unaopitia. Ukame una zamu. Tumesikia Marekani jambo lililotokea, sio jepesi, sio rahisi. Sisi tunaangalia kwa macho, wenzetu wako kwenye ndani ya uhalisia. Sasa nani anayeamini zaidi na anayeona zaidi? Kule kule ambako walikuwa waamini kwamba Yesu yupo na alikuja duniani, ndio huko huko ambako yeye ameanzia. Na Ijumaa alisema kuna mataifa matano yatatokewa na vitu vya ajabu ambavyo hatujawahi kusikia katika dunia hii, au hata kama tulivisikia havikuwa vinaenea kwa kasi kama vitakavyokuwa vinaenea sasa. Mwaka huu ni mwaka wa ajabu sana. Kama zamani tulikuwa na utoto, hebu tuweke utoto pembeni, tusimame kwenye zamu yetu. Kwa sababu amekuchagua kwa kusudi maalum, hajakuchagua kwa bahati mbaya. Ndio maana ukauona mwaka huu, hajakuchagua kwa bahati mbaya, amekuchagua kwa kusudi maalum ili tuweze kufika pale mahali ambapo anataka tufike. Sijataja kichwa cha habari. Anataka tufike pale mahali ambapo anataka tufike yeye. Kwa hiyo sio kujilaumu, kwa nini nimeuona mwaka huu? Kwa nini imekuwa hivi? Ningeondoka miaka iliyopita, yote asingenikuta. Alikuwa na kusudi na wewe. Mwambie jirani yako alikukusudia. Usione hivyo. Manabii walipita pia. Wakakubali kwa hiari yao wenyewe kuchinjwa, kufanywa nini? Walikubali kwa hiari yao wenyewe mradi wasimkane Yesu. Sasa sisi tunaonja kidogo tu. Kichwa changu cha habari kinasema dhambi ya ukame huu husababisha hukumu ya Mungu. Hii dhambi ya ukame iliyokuja inasababisha hukumu ya Mungu, kwamba wengine watanyakuliwa, wengine wataachwa. Na tulisema ole wake yule mtu atakayeachwa, atakutana na dhiki kuu. Dhiki kuu inatisha. Tunaviona vitu tunavyoviona sasa, tunaviona vigumu, tunaviona haviwezekaniki, bado havijafikia kwenye dhiki kuu. Usiombe. Kanisa la leo linatakiwa likae mguu sawa, linatakiwa likae sawa. Sio kitu kidogo mtu kakwambia weka mguu hivi, nataka pite, amenikwaza, amenikwaza. Jamani, hayo sio makwazo. Inakuja dhiki kuu. Utatamani maji, hata mchozi wako utatamani ulambe, lakini hautakuwepo. Atakausha na machozi. Mambo ya ajabu ya kutisha, ya kuogofya yatatokea. Hata sasa tunasema mwaka wa ukame, wala sio ukame, haufanani na huo. Kwa hiyo ni wakati ambao ametupa muda tutengeneze maisha yetu. Kuna vitu vingine tunatamani, unaweza kutamani jamani, na raha, kavaa nguo nzuri, mimi sina, kavaa. Hiyo sio shida. Mbona amekuamsha ukiwa salama? Mbona amekuamsha ukiwa mzima? Ni nani aliyekuamsha kama si wewe? Dhambi ni uasi ambao unaleta ukame kwenye maisha yetu. Dhambi ni uasi ambao unaleta ukame kwenye maisha yetu. Hata roho ya uchelewaji kanisani ni ukame. Mara nyingine hukumu ya Mungu hueleweka vibaya kama ni adhabu. Ndivyo tunavyoelewa kwamba Mungu anatupa adhabu na kuona kwamba watenda dhambi wanateseka kwa makosa yao. Hata Jumapili nilipofundisha habari za ukame, uasherati na uzinzi, watu wakawa wanaangalia watu yule. Hatustahili kuhukumu. Jiulize mimi, usiseme yule. Hili neno limekuja kwa kila mtu. Limekuja kwa ajili yangu, limekuja kwa ajili yako, limekuja kwa ajili hata mtu mwingine yoyote. Sio la fulani. Kwani wameandika jina hapa kwamba hili neno ni la fulani?
Amen.
Kila mtu anajihoji. Tunaposikia tunatetemeka, tunatakiwa tutetemeke na kushangaa na kuona jamani, kumbe haya mambo yapo. Mimi nitakuwa wapi siku hiyo? Nitasemaje? Nitatamka lugha gani? Kuna watu walifurahi sana, wakasema mama leo kapaswa kibweta, kawasema watu fulani. Sisemi mtu, mimi mwenyewe binadamu.
Mimi mwenyewe niko kwenye foleni. Kwa nini mseme mtu? Ila nimetumwa kuleta neno. Kwa hiyo kama nimetumwa kuleta neno, nalileta neno kama lilivyo alivyoniambia. Tumeona kama dunia tumeiweka nyepesi sana. Mara nyingine tumetembea na hukumu za watu. Watu wengine wamefurahi sana wakiona ukame huu umewaangukia maadui zao, wanafurahi. Hebu fikiria wale kule watu wangapi waliokufa, mali ngapi zimeteketea. Hatufurahi, bali ni kuwaombea Bwana Yesu apate kuwagusa, apate kuwafungua, apate kuwaweka huru.
Amen.
Wale ni binadamu, aliwaumba mwenyewe, aliwafunga wale kusudi sisi tupate neema ya wokovu. Unaoneje wale wenye teknolojia kubwa duniani, wao wangemjua Yesu, wewe ungefikiwa saa ngapi? Nani angekuletea Injili? Nani angekuhubiria? Wakati wangejitosheleza wenyewe. Lakini Mungu ana akili zisizochunguzika, akili zake ni za ajabu sana. Na wengine wakisikia neno la maonyo wanaogopa na kusema hili neno linaniangukia mimi, nasemwa mimi. Jamani, hili neno ni neno la Bwana, lilikuwepo kabla ya miaka 2000, lilikuwepo hata kabla ya miaka 2000 lilikuwepo.
Amen.
Sio mtu yoyote aliye. Sisi tunaleta ujumbe. Ujumbe. Tunaleta nini? Ujumbe. Sasa sijui tuseme ujumbe gani? Fungua kitabu cha Ufunuo mlango wa 6. Tunaona jinsi dunia sasa hivi ilivyo. Unaweza ukaogopa hata kutembea nje. Unasema sijui nitakutana na kitu gani sijui. Tunaona tunapofungua katika ma TV, maredio, nini na nyingine habari hazijatangazwa, yani hazijafikia mahali pa kutangazwa, lakini zipo mbaya za kutisha na kuogofya. Kuna mtu aliniambia sasa hivi ukienda ukitoka usitoke ukasema jamani sasa hivi, na utambue kwamba tuko kwenye ukame, inabidi tuwe watu wa uombaji, inabidi tuwe watu wa vita, kwenye kushukuru shukuru, kwenye vita pigana vita. Amekutegemea, amekuamini. Ndio maana mpaka wewe upo, sio upo kama ni watakatifu sana, bado tupo kwa sababu anatutegemea kwamba tunaweza.
Amen.
Tunaweza. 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 Sasa anataka atuwezeshe.
Amen.
Maana hata mwenyewe anasema vita sio vyetu, vita ni vya Bwana. Atatupigania, atasema kwenda kunyamaza kimya. Sasa nataka tufikie wakati ambao tunakwenda kunyamaza kimya.
Amen.
Tunataka tufikie wakati ambao nyumbani kwamba hawa watoto tuliwapa nia ya kutuwezesha tuzidi kuona siku njema leo na kesho na kesho kutwa.
Amen. Hallelujah.
Anataka tusimame juu ya wale watu ambao hawajui, hawaelewi, hawatambui, wanaangamia bila sababu. Dawa sio kucheka, dawa sio kwa dharau, dawa sio kwa tenga, dawa sio kwa adha, dawa ni kuwapeleka mbele za Bwana.
Amen.
Hiyo ndio dawa ambayo amekutuma.
Amen.
Na leo hii siku usiamke asubuhi, nina shida, nina matatizo, mimi. Hebu omba kwa ajili ya watu wengine. Omba kwa ajili ya watu wengine. Nikuulize wewe mwenyewe, ni wangapi wa familia yako hawajaokoka? Ni wangapi? Usikii vibaya. Leo ukicheka Marekani, kele kele, dhambi zimewaponza. Ujioni kama unajisema mwenyewe? Huoni kama unajisema mwenyewe? Kwa hiyo tunataka tusimame mwaka huu. Kwa hiyo ndio maana nimesema hivi, hata maombi yanabadilika, sio yale maombi ya zamani. Sasa hivi tumeongeza na Jumanne na kuonea huruma. Hatujasema lazima iwe idara fulani au ministry fulani. Hapana. Ukijisikia tu mwenyewe ndani yako ili unajiuliza, nalalia nini nyumbani leo Jumanne, wakati ningeenda kule kuna kitu ambacho mimi ningekwenda kufungua.
Amen.
Yamkini ungefungua Tanzania, yamkini ungefungua Dar es Salaam, yamkini ungefungua Temeke, yamkini ungefungua dunia. Wewe Bwana anakuhitaji wewe.
Amen.
Sio wakati wa kujisahau kwa usingizi, sio wakati wa kulala tu, ni wakati wa kuamka. Jinsi tunavyojibidisha na maisha ya mwilini, ndivyo tunatakiwa tujibidishe na maisha ya rohoni. Hebu sikia uchungu ndani yako. Hebu sikia wivu juu ya watu walioumba Bwana. Hakuna mtu mbaya duniani. Yeye asingeumba mtu mbaya. Hata wale unaowaona wana roho za simba ni wamewekewa, Lakini yeye hajaweka roho ya simba, hajawahi kumuumba mwanadamu akaweka roho ya simba. Mwanadamu kila aliyemuumba alimwekea roho ya mwanadamu, ya kibinadamu. Lakini sasa adui ndio anayekuja kuvuruga, analeta manuizo, anafanya makafara.
Ufunuo 6 mstari wa 6 mpaka wa 8. Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala usiadhuru mataifa, wala usiadhuru mafuta wala divai. Na alipoifungua muhuri wa nne, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne akisema, njoo. Nikaona na tazama, farasi wa rangi ya kijivu kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya roho ya nchi, waue kwa upanga, kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi.
Simame. Na anapewa hizi message. Akaona. Endelee.
Mistari yote.
Tufanye mstari wa Mungu ana akili sana. Hakuna kushindana naye duniani, haipo, hajawahi kuzaliwa na hata kuwepo. Ni wakati wa mabadiliko ya Mungu. Hata tukiona amenyamaza kimya, tujue kuna mambo anayokwenda kutenda. Alinyamaza muda mrefu. Roho ya mauti ya kuzimu dunia nzima, yaani wanawakilisha waue kwa upanga na njaa, kwa sababu hii roho ya nne ya wanyama wenye rangi ya kijivu wamekuja kuonyesha ishara ya kifo na uharibifu. Wamekuja kuleta ishara ya kifo na uharibifu. Tunaona sasa hivi vifo vinavyotokea vya ajabu mpaka unaweza ukashangaa. Huyu wa kifo na kuzimu na mauti ameshuka. Ufunuo wa farasi wanne huleta vita zaidi na njaa kali pamoja na mapigo ya kutisha, ni mtangulizi wa hukumu mbaya. Anatoa unabii juu ya hali ya mwaka huu wa 25, miaka 2000 kabla huko, lakini alitoa unabii kumbe wa kwetu leo. Wengi sana tunajijua kwamba tuko salama sana. Kama uko salama sana kwa ajili ya Bwana Yesu, usiwe salama sana kwa ajili ya kusema mimi hata nikifanya jambo baya Yesu ananiogopaga. Jamani, safari sio. Safari sio rafiki sana. Alijua kwamba vitakuwa kuna vituko vya kutisha na njaa kali na ishara kuu toka mbingu, toka angani, sio mbinguni, toka angani. Leo wanasema mama anahubiri sana kidunia. Tumesikia kuna watu wanataka kutengeneza dunia huko juu. Wangapi wamesikia? Hivi wanahangaika, si wanachukua na udongo na nini wanapeleka angani. Hebu angalia akili ya wanadamu anayeacha kumtafuta Mungu kwa bidii, anakwenda kutengeneza eti mbingu huko, dunia huko juu ya anga. Ndio maana kile kidude kile kama kiringi kubwa kimedondoka Kenya. Wangapi wamekiona? Nilikuwa siku nasema Mbagala, kumbe sio Mbagala, ni Kenya. Hebu ona kile kimedondoka, unajua toka huko juu wanakotengeneza, sijui anga la ngapi. Kimedondoka duniani, kikadondokea Kenya, na kingempata mtu kile angepona. Ni dude likubwa. Watu wakawa wanasema injini, injini gani? Unashikeje ile injini? Liko kama hivi hapa, duara lenyewe kama hivi. Si ndio eh? Mambo ya ajabu ya kushangaza. Tunatakiwa tukiyaona hayo, akili yetu hebu ianze kusensi kwamba hivi niko katika dunia gani? Hivi mimi ni nani? Kwa nini ameniacha? Alikuwa anataka nini kwangu? Utapata jibu, alikuwa anataka usimame, ufunge mauti ya kuzimu. Ufunge mauti ya kuzimu. Wala usifikirie kwamba oh, mimi sijui mimi nafanya nini, labda mimi siwezi kupatwa. Jamani, nimesema hata akipatwa binadamu mwenzio ni ndugu yako. Mungu alimuumba kwa kusudi. Haleluya. Sasa kama mwanadamu, kwani yeye akitaka kumtungua huyo aliyekuwa huko anayetengeneza hivyo vitu, yeye haoni? Kwa nini hajazuia?
Alikuwa anatafuta watu wa kuomba, watu wa kwenda mbele za Bwana, watu wa kujimimina, watu wa kumlilia Bwana, watu wa kusemezana na Bwana, watu wa kumwambia Bwana watosha wewe, hatunakuhitaji Bwana. Sisi kwa akili zetu hatuwezi, lakini tunakuhitaji wewe. Ni mara ngapi tumemhitaji Bwana? Sema mara nyingi. Kwani umuombaji? Mbona umekuja? Ina maana kwamba kuna kitu ndani yako unakereketwa, unatamani kama dunia hii ingejua kile kitu ambacho unakitaka wewe ndani yako ni kitu gani. Tunatamani vipi? Nikwambia, ukiangalia ile ya Wamarekani, ufahamu wote unakutoka. Ukijiuliza taifa lake Israeli miaka elfu na maelfu wanapambana, wanapigana vita bila wao kujua. Sasa mwaka huu Bwana amewasikia kwa maombi yako. Mwaka huu Bwana amewasikia kwa maombi yako.
Amen.
Wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza.
Atakuwa wa kwanza. Amen.
Nampenda sana Yesu. Nampenda sana Bwana Yesu. Mwaka huu lazima kuwe na ongezeko. Kama tunaongezeka mwilini, basi na rohoni kuwe kuna ongezeko zaidi sana. Tukienda kwake kwa toba, anaweza kubadilisha na kutuondolea ukame. Nimekwambia ukame huu sio wa Tanzania. Ukame huu sio wa kwako wewe peke yako. Ukame huu sio wa mtu binafsi wala taifa wala, ukame huu ni wa dunia nzima. Ni wa dunia nzima. Ufunuo 11 mstari wa 18.
Mstari wa 18. Na mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikajaa. Na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa, na wa kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu, na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na kuwaharibu hao waharibio nchi.
Unaona hapa tunachoendelea, ni lazima tubadilike na kugeuka. Anasema wanakasirika. Wanapoendelea kukasirika mataifa, bado Bwana anazidi na yeye kuinua hasira yake. Wakajaa na kuhukumiwa waliokufa na kuwapa thawabu yao watumishi. Biblia yangu inasema watumishi na manabii. Sasa nitaka niulize, katika hapo wewe uko wapi? Uko kwa watumishi na manabii au uko nje ya hapo? Eh? Mbona mtamke au umechukia? Yaani usipotaja wewe hujijui. Wewe ni mtumishi na nabii. Bwana amekuchagua kwa sababu umeamini, unapitia, mimi sijui nauli nimepata wapi, sijui kwako, sijui una chakula una chakula, lakini umeamini kwamba ngoja niende nyumbani mwa Bwana, maana nyumbani mwa Bwana na kila kitu.
Amen.
Umekuja kujitabiria. Piga makofi kwa sababu ya unabii ambao
Yes. Amen.
nimekwambia. Hizo zote ni ishara za unyakuo ambazo tunatakiwa tukae tayari. Juzi juzi hapa kama siku mbili zimepita, kuna kitu nilikuja kuonyeshwa usiku, nikasisitizwa waambie watoto wako wakae vizuri, mwaka uhana mzaha, tuwe kitu kimoja, tusije tukawa wengine wakanyakuliwa wengine wakaachwa. Tutajibu nini? Tuko kwenye mtihani, tuko kwenye nini? Na dunia nzuri kweli, tena inapendeza. Ukiona nasema jamani, mbona wengine hawaishi kama wako duniani? Lakini nataka nikwambie, wakati umeshafika, wakati wa unyakuo umeshafika. Amini usiamini, tukae tayari. Dalili zote zote, ilibakia dalili moja tu ya mti kupandwa siku hiyo hiyo na kumea siku hiyo hiyo na kuzaa siku hiyo hiyo. Tumeshaona Ikulu mwaka juzi ya Marekani uliota mti. Mti ule ulivyoota Siku hiyo hiyo ya pili yake umeshakuwa na matunda mkubwa kabisa. Wakapiga picha, wakashangaa, wakasema hii hatujawahi kuiona. Nini? Ishara. Ndio maana nakwambia sasa hivi tuko kwenye ishara. Tusimame tuangalie hizi ishara, ishara nzuri, tujue kwamba sisi tunaomba ndio tunasababisha ishara nzuri.
Amen.
Lakini dunia yote imejaa ishara mbaya. Nikisoma hii nitaisoma mwenyewe ya Zaburi, maana tusije tukachelewa. Zaburi 2 mstari wa kwanza na wa pili na mstari wa 5 anasema, mbona mataifa yanafanya ghasia na watu kuwaza mambo ya bure? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja na juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. 5 Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake akisema. Sasa pale akisema, lakini tunaona mbona mataifa, unaweza ukashangaa, mbona mataifa wanaishi maisha mazuri? Mbona mataifa wanafanikiwa? Mbona mataifa, Bwana nani aliyewaumba? Mbona hawaguswi? Mbona hawaguswi? Hayo unayoyapitia ni kusukwa, tunatengenezwa, tuko ndani ya matengenezo. Jamani, hata kama unatengeneza juisi tu, yale matunda unaingiza mazima mazima yaliyokuwa mengi, tunakatakata ndio unaweka kwenye nini? Kwa nini kama ni embe usichukue embe zima na kopa lake ukalitumbukiza? Kwa nini kama unasaga nini? Matunda gani mengine? Parachichi, kwa nini usitumbukize na lile kokwa na ganda lake? Ndivyo anavyotutengeneza leo. Ukiona napita magumu, hebu tetemeka kidogo, anza kusimama. Sema najivisha ujasiri, maana nisije nikaangamia. Dalili tumeshaziona. Kuna vitu ambavyo tunavisumbukia sana. Sasa huyu mtunga Zaburi anaelezea kwamba mbona mataifa wanafanya ghasia na watu kuwaza mambo ya bure, yaani yasiyokuwa na mashiko. Wafalme wa dunia sasa hivi wamejipanga, wale wenye uwezo, wenye teknolojia kubwa wamejipanga kushindana na Mungu. Hawalali siku na mchana, wanajiuliza tamshindaje huyu Mungu? Kwa nini yeye analeta gharika? Kama vile nilivyosema kwamba kwa nani yule Nimrod. Nimrod alijiuliza sana kwamba huyu Mungu ni Mungu gani? Alimuua babu yangu, hayupo tena duniani, akaua ndugu zangu wote, akabakiza 8. Ilikuwa hivi. Kwa nini? Mimi nitapambana naye. Nitaongelea kwa sababu ya faida ya watu wengine ambao walikuwa hawapo, sawa eh? Akasema mimi nitapambana naye. Kuna mataifa sasa yanapanga kupambana na Mungu. Wanatumia teknolojia za aina mbalimbali, na Mungu amenyamaza kimya kana kwamba haoni, kana kwamba hasikii, kana kwamba hayupo, lakini yeye ndio aliyeumba kila kitu. Nimrod akakasirika sana, alikuwa mjukuu wa Nuhu. Akasema, kwa nini baba zangu wote hawapo na yeye Mungu aliruhusu watu wote wafe kasoro watu 8? Hao ni ndugu zangu leo, kama tungekuwa wengi, mimi nitamalizia. Aliyemuumba Nimrod ni nani? Kwa nini Mungu alinyamaza kimya? Kwa nini hakujibu? Nimrod akatengeneza kijiji kama Temeke yote majumba yake tu ya kifahari. Akawa anaishi mle na jamaa zake na ndugu zake. Mambo yanayotendeka sasa ni mambo ambayo yalikuwa yanatendeka wakati wa Sodoma na Gomora au wakati wa Nuhu. Baba yake akafa, babake Nimrod. Nimrod akasema babangu amekufa, namuoa mamangu. Akamuoa mamake ndoa kabisa. Akazaa naye watoto wawili. Nataka nikueleze mambo yanayoendelea katika dunia hii. Tusiposimama, yani shetani amekuja kuja kutuvuruga, kurudisha yale mambo ya zamani. Lakini Mungu ataendelea kuitwa ni Mungu, hawezi kushindana na mwanadamu hata siku moja, hata kama amenyamaza, hata kama ametulia. Akajenga, akasema sasa najenga mnara. Ndio kisa cha mnara wa Babeli. Yeye ndio alikuwa mjenzi mkuu.
Akajenga mnara. Alipojenga mnara akawaambia watu, pandeni juu. Watu wa kwanza akawafundisha namna ya kutumia upinde. Ghorofa refu na ilikuwa bado linaendelea. Anasema nataka nimkute Mungu nikamshike kwanza nimwadhibu. Kwa nini kaleta mambo yote haya? Kwa nini dunia sasa inaangamia? Kwa nini watu wanaishi maisha haya? Akija kanisani, tunajua kwa wale wenzetu wanaweka picha pale, labda ni ya padri au ni ya nani, anauliza, au yule ya Poland iko pale, anauliza nani Mungu wa kanisa hili? Haya, kweli sasa hivi nikigeuka hivi nikirudi nikute nimeweka picha yangu, mimi ndio Mungu wa dunia hii. Kila kitu mnachokiona kiko chini yangu. Huyu mwanadamu aliyezaliwa kwa siku zake zinazohesabika, lakini Mungu anaweza akaachilia kitu akasimama akahisi kwamba ni Mungu, kumbe yeye kuna mambo Mungu anataka atengeneze. Alipomaliza akawapandisha watu 2,000 wakapanda juu ya mnara, piga mishale Mungu. Waliomaliza, Mungu anaangalia, wameshamaliza yeye, waliporomoka wote toka kule juu. Akasema ni hela ninayo, nitajenga tena mnara. Akajenga tena mnara, akaanza kuwafundisha wanajeshi 2,000 jinsi ya kupiga mawe Mungu. Anawafundisha namna ya kupiga mawe, pinde zimeshindwa, wakaanza kupiga mawe Mungu. Amenyamaza kimya. Hivi Mungu unamuona wapi wewe? Nikuulize, unamuona wapi? Sura yake unaijua? Umbile lake unalijua? Sasa leo yule akapanda, kapandisha wale wakafa wote, wakashuka na mawe yao. Ni kipindi hiki sasa watu hawalali kutengeneza teknolojia eti kumgusa Mungu, eti wafanane wamshinde Mungu, watawale hii dunia. Ndio maana wanatengeneza dunia nyingine juu ya anga. Amenyamaza, ametulia, hana hofu, hana mashaka. Jamani, tumwamini, tumwamini Yesu asilimia zote, tumwamini, tumtumainie yeye, usimtumainie kitu kingine katika dunia hii.
Amen. Amen.
Wa kwanza yeye. Nikisema watu hela ni hela, ndio kila kitu. Hela haikufikishi mbinguni. Nakwambia parapanda itakapolia utajua ulikuwa na hela, ulikuwa na nini. Kwanza hata hizo nguo hutavaa, utavishwa mavazi mengine. Ni mambo ya kutisha na mambo ya kuogofya ambayo yako mbele yetu. Laiti kama tungekuwa tunazingatia, nataka nikwambie tungekuwa vingine kabisa. Ila kwa sababu sijui ni ujasiri ni nini, ndio maana nakwambia jivishe ujasiri, jivishe ujasiri. Ijumaa ujivishwe ujasiri kwa ajili ya kusimama na Bwana. Akaona haitoshi Nimrod. Alikuwa akitembea njiani anakuta uwanda, watu wamepanda kule kwenye maziara, makaburi, wamepanda miti mizuri. Anauliza, nani kapanda miti kwenye makaburi? Anza sasa hivi kufyeka miti, fyeka miti yote, makaburi haya washenzi tu hawa, haribu haribu, tupa kwa baharini, jenga nyumba yangu mahali ambapo mimi nitakuwa na starehe. Nikitembea huko natafuta mahali pa kupumzika na kuja kupumzika hapa kwenye upepo mwanana. Watu wakawa wanafanya vile, lakini siku moja, sema one day, isiyojulikana na mwanadamu wala na mtu aina yoyote yoyote ile.
Amen. Amen.
Nimrod akawa na nyumba nzuri, nimekwambia Temeke nzima, sio Temeke Mikoroshini, Temeke nzima mpaka Yombo mpaka wapi, nyumba zake tu. Sijui alikuwa anajuaje hata vyumba vyake sijui. Kwa hiyo siku hiyo kaenda huko kwenye mihangaiko yake, karudi kufika nyumbani akauliza, nimefanya fumigation, ndio nataka nilale chumba kitu fulani. Nimefanya fumigation, wakasema mkubwa ndio fanya fumigation. Nakwambia Mungu ana akili. Wakafanya fumigation pale, kufika usiku kaingia ndani kulala. Hamna mahali pa kuingia mbu. Ndio maana hata wachawi kumbe wanaingiaga, unaweza kushangaa wameingia wapi? Baba mmoja tuliendaga na JP Glory Amoshi alisema, mimi nashangaa unasema mchawi anaingia wapi? Nyumba yangu nzuri na mlango unafunga na madirisha, anaingia wapi mbu? Na ni mchawi. Mchawi ana akili zaidi ya mbu. Basi ameingia ndani kulala. Mbu Nimrod, nakutaka leo. Nimrod, unasema una akili sana. Kamata. Ita wale maskari wake. Anza kuwacharaza. Ninyi Kwa nini mmeruhusu mbu anaingia wakati nimesema amefanya fumigation? Mmenidanganya. Akaanza kuwapiga. Wakavumilia. Wenye ajira wako unavumilia. Unakutana naye unakuja kunong'ona huko. Unakuja kusema huko. Unanyamaza. Na wao wakavumilia pia. Jamani, natoa mfano kwa ajili ya neno hili la kuzimu na mauti. Yule mbu akaanza kung'ata. Nimrod akaanza kujibamiza kwenye ukuta, bamiza kwenye ukuta. Akawaambia wale wafanyakazi wake, chukueni mabao mazito mazito, pigeni kichwani. Huyu mbu atoke. Mbu akaingia kwenye pua. Nimrod, unataka mshinde Mungu, huwezi wewe. Nakwambia huwezi, nitapambana. Mungu haonekani kwa macho. Akaingia mpaka kichwani, akaanza kuimba kichwani. Ndio asili ya mbu kuimba. Ukimwona mbu anaimba, ni mbu wa Nimrod yule. Muogope, analeta magonjwa na shida na taabu na adha.
Amen.
Wakachukua mabao, wakaanza kubamiza. Bao la kwanza, bao la pili. Asema chukueni zito zito kama jiwe hivi. Mume unalibamiza nalo, huyu mbu lazima akome, afe tu muda. Mbu hakufa, alipasuka kichwa vipande vipande, biashara yake ikaishia pale. Ndio kipindi sasa hivi watakaosimama na Bwana ndio Bwana atakuja kuwashindia katika maisha yao. Ukiona mahali usiseme oh, mimi sio mimi.
Amen.
Nimrod akafa na ujanja wake wote. Ndio kipindi hiki sasa hivi wenzetu huko ile elimu yao hawalali, hawalali, kisa wanatengeneza vitu kushindana na Mungu. Ndio maana wanaenda kwenye mwezi, kwenye jua wameshafika eh? Eh? Bado hawajafika, lakini wanatafuta ni kama wanatafuta vipozeo vya kuingilia kule. Sasa wewe, dunia hii hivi kuna watu wangapi jamani? Watu wengine ni maskini, watu wengine hawana kitu chochote. Kwa nini hizo pesa msiwasaidie binadamu wenzenu? Mnakwenda kuhangaika na vitu vya Mungu. Jamani, ni halali kweli? Ni halali kweli? Tunatakiwa tusimame. Bwana amekuchagua wewe siku njema leo. Amekuchagua wewe kwa sababu ya kusimama. Maana imeandikwa misingi ikianguka, mwenye haki atafanya nini?
Amen.
Kumbe wewe ndio mwenye msingi wa Bwana. Wewe Bwana amekugeuza kwamba ndio msingi wake uliokuwa imara. Ndio maana nakwambia omba lolote kwa jina langu utakwenda kupewa. Tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Nani mwenye mwanaye ambaye mkate kisha akampa nge au akampa nyoka?
Yes.
Je, si zaidi sana uliokuwa wangu?
Amen.
Hivi ungejijua uthamani wako uliokuwa nao, hata wakati unaingia kanisani usingesinzia, kwa sababu ungejidai kwamba mimi nimechaguliwa, kwani mimi ni nani? Nina nini cha thamani? Kitu gani cha kupendezesha? Kitu gani kilichomfanya leo anikumbuke? Ni nini? Jiulize, ni nini? Nina kigezo gani au na kigezo gani cha yeye kumfurahisha kabisa, aone kwamba huyu lazima nimwamshe kwa sababu kuna ulazima fulani? Ni kwa kusudi lake mwenyewe, kusudi tupate kujua yote anayotaka tuyatende. Nimesema ukame umekuja kukausha roho. Umeanza na mwili, kwa sababu mwili ni vitu vinavyoonekana, kisha umekuja kukausha na roho. Jumapili nilisema hata bariki na mama Yesu, ishara za uzinzi na uasherati zimekuja kukausha, zimekuja kukausha. Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake, kwamba juu ya Bwana pamoja na Masihi wake. Hilo ndio jambo ambalo shetani amelipanga kwenye maisha yake. Analeta teknolojia zake, lakini anasema ule mstari wa 5, ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake, akisema, nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Hivi wewe uko Sayuni, kwenye mlima wake mtakatifu. Ni mtu wa tofauti sana, ni mtu wa ajabu sana. Yaani ungekuwa unajua, sijakwambia utembee kwa maringo, lakini jua kwamba Wanashtuka nini? Nyakati ni nyakati za ishara.